Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama bado, tunawaomba wale wanaofuatilia YouTube yetu hii Bilal Online TV wasiache kulike, kucomment, kusubscribe na pia kushare kwa watu wengine. Ama bado, ndugu zangu waangaliaji wa channel yetu hii, wiki iliyopita tulizungumza kwa sababu kuna watu wengi, kuna watu, baadhi ya watu hasa wahabia wameona wanachukia maulidi ya kumsifu Bwana Mtume na kumtangaza Bwana Mtume. Eti katika moja ya sababu zao wanasema huyu aliotunga kitabu hichi Bwana Saidi Jafar Barzanji amezungumza maneno si kweli, alizungumza maneno ya uongo, na wamesubutu mpaka kitabu kutupa pembeni. Sasa tukazungumza kwamba haya si maajabu kwa watu wenye elimu, haya maneno aliyosema Bwana Saidi Barzanji akayatia ndani ya maulidi, haya si ajabu, haya yapo tu na yamo ndani ya Qur'ani. Tulisema hivyo, yamo ndani ya Qur'ani, lakini watu wenye ufinyu wa elimu, wasiokuwa na elimu kama hivi mimi na baadhi ya wengine. Sasa kila kinachotajwa maana imekuwa kama vile mtu aliyopofuka macho, alipofungua macho yeye akamuona jogoo. Kwa hivyo kila akiuliza kuna kitu, kuna mnyama tembo, anasema anafika kama jogoo. Haya ndiyo matatizo, na hii yote inakuja kutokana na ufinyu wa elimu. Lakini haya mambo yapo, tunasema mambo yapo, na tukasema hivi, haya mambo hayajafutika wala hayajafungika. Yoyote atakayekuwa na sifa nne za kwa uhakika, basi huyu moja kwa moja atakuwa ni khalili wa Mwenyezi Mungu, yaani mpenzi mwandani wa Mwenyezi Mungu. Na ukishakuwa mpenzi mwandani wa Mwenyezi Mungu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia kuona mambo mengi ya siri ambayo watu waliokuwa si wapenzi hawezi kujua. Na hata kawaida tu katika maisha yetu sisi binadamu, mtu anaweza kuwa kitu baba yake kamnyima, mama yake kamnyima, lakini wallahi akampa mtu mwingine, kwa sababu huyu ndio kamfanya kwamba ndio khalila wake, ndio mpenzi wake wa ndani, mpenzi wake mwandani kabisa. Basi ndio hivi inavyokuwa. Kwa hivyo hata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale wapenzi wake wa ndani, na tukasema hata Nabii Ibrahim alikuwa ni mpenzi mkubwa na mwandani wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo maana akasema, akasemaje? Watakhadha Allahu Ibrahima khalila, Mwenyezi Mungu alimfanya Ibrahim kwamba ni rafiki mpenzi, rafiki mpenzi. Kwa hivyo Ibrahimu anayajua mengi, anayaona mengi. Tumefahamu si Ibrahimu tu. Tukisema Ibrahimu itaonekana kwamba tunajipeleka kwa sababu ni mtume, lakini sio yeye tu, hata Hidhiri tutizame ajabu alivyo, maana tunataja hizi ajabu ili yale mengine aliyosema Bwana Said Barzanji, wewe usije ukaona kwamba ni makubwa. Makubwa ni haya aliyofanya Hidhiri, lakini aliyafanya kwa sababu gani? Aliweza kupata haya yote kwa sababu alikuwa khalila wa Mwenyezi Mungu. Na ukishafikia hatua hiyo, na tukasema hivi, huu khalila unapatikana kwa sifa nne. Yoyote atakayekuwa na sifa hizi, basi atajua mengi kwa Mwenyezi Mungu. Allah atamwonyesha mengi, Allah atampa mengi ambao wengine hawayaoni wala hawajui. Na pengine akisema kwa mfano hata Hidhiri, hata Waliullah Hidhiri, kama maneno haya hayamo ndani ya Qur'ani, kama maneno haya mambo aliyoyafanyayo, manake Hidhiri, tizama maajabu, kamuua mtoto Musa alayhi salatu wasalam akaona ajabu, lakini baada ya kumfungulia anamwambia mtoto huyu kama nisingemuua basi mtoto huyu ingekuwa mbaya. Baba yake ni mtu takwa Allah, mama yake takwa Allah, lakini ubaya wa huyu mtoto wengempoteza mpaka baba yake na mama yake. Baba yake na mama yake wengeingia motoni kufuatana na huyu mtoto. Anasema ni mambo ambayo sio anabashiri mambo ya duniani tu, anabashiri mpaka ya wapi? Anabashiri mpaka ya siku ya Kiyama, siku ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema hakuna anayejua vituko vyake na mambo yake zaidi kuliko yeye. Anabashiri hivyo kwamba huyu mtoto kama nisingemuua, na nimemuua kwa sababu kumsalimisha yeye kwanza, halafu kumsalimisha babake na mamake wasingie motoni. Lakini vile vile sio hivyo tu, la nne ambalo ni kubwa zaidi, na mtamwombea dua, nimemwombea dua Mwenyezi Mungu ampe mtoto mwingine ambao wao wazazi wapewe mtoto mwingine wanayefanana na wao. Watakhadha Allahu Ibrahima khalila. Kinachotakiwa hapa Sasa wewe haya ona ajabu, samaki kujua na haya ya Hidhiri ni nini? Yapi mazito, yapi yanahemeza zaidi? Lakini kinachotakiwa kama tulivyosema mwanzo na tunarudia tena, wale wanaona ajabu hii bwana we, eti Said Barazanje ndani ya kitabu chake anasema hata samaki walijua. Ndio, na ukitaka kujua walijuaje, sikiliza hii habari. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, walijuaje samaki? Walijuaje samaki? Alijuaje mdudu chungu? Maelezo ya kutoa yale mpaka Sayyidina Sulemani akajua. Ilikujuaje nani yule ndege? Alijuaje ndege? Mpaka ikafika hatua akayajua mambo na akawa anayasema. Alijuaje? We usiingie ndani, we tizama hapa hapa kwako nje tu. Watakadha Allahu Ibrahim khalila. Ukhalila ndio unaotakiwa, na tukasema ukhalila unapatikana kwa mambo mane. Mtu yoyote atakayekuwa na mambo haya mane, basi atakuwa mpenzi, rafiki mpenzi, mwandani wa siri wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo atamfungulia tu kama alivyofunguliwa Hidhiri, basi na kama alivyofunguliwa huyu bwana wa Nabiullahi Suleimani, mshauri wake Asif bin Barhaya, wote wamefunguliwa, ni binadamu, ni watu, wala si mitume. Lakini kinachotakiwa ukhalila ufikie hatua hiyo. Kwa hivyo tunawajulisha wale wanaona aliyoyasema Sayyid Barazanje, Jafar Barazanje ni ya uongo. Hakuna la uongo katika aliyoyasema. Aliyosema hata wewe jipinde upate hayo mambo mane, lakini debe tupu, debe tupu, huna chochote, huna ilmu, huna takwa, huna subra, huna chochote, huwezi kupata hapa. Wewe unataka upate cheo au upate daraja kutokana na kelele kelele. Hizi daraja hazipatikani kwa kelele bwana. Haya mambo hayapatikani kwa kelele, na watu wakiyasema ndio mwingine anaona ajabu, anasema ile haliwezekani bwana, ile haliwezekani. Sio haliwezekani, huwezi wewe, lakini walioweza hao ndani ya Qur'ani tumeelezwa. Watakhadha Allahu Ibrahima khalila. Mwenyezi Mungu alimfanya. Kwa hivyo na wewe tafuta. Na tukasema hivi, huu khalila unapatikana kwa mambo mane. Kwanza mtu awe na yakini ya la ilaha illallah, la ilaha illallah, awe na yakini nayo, iwemo ndani ya moyo wake, na awe na yakini nayo. Pia awe na ilmu, awe na ilmu ya kutosha, sio elimu za kupiga kelele kama madebe, sio elimu haujui chochote ndani ya msahafu. Wewe unajua kitu kimoja tu, haujui chengine chochote. Msahafu umehezi ni mambo mbali, unazungumza mambo ya dunia, unazungumza mambo ya akhera, unazungumza mambo ya mbinguni, unazungumza mambo ya ardhini, unazungumza mambo ya baharini. Kama hivyo Mtume anasema mtu yoyote atakayetafuta ilmu ataombewa, anaombewa dua na samaki mpaka nyangumi. We sasa unasemaje? Unasemaje sasa? Na haya pia utakataa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema mtafutaji wa ilmu huombewa dua na kila kinachomchomezea jua, kila kinachochomezewa na jua kitamwombea dua mtu mwenye kutafuta ilmu. Lakini na samaki baharini pia wanamwombea dua, sio samaki wale wadogo wadogo tu, mpaka nyangumi. Yule samaki mkubwa anaambiwa kuliko samaki yote katika bahari, na yeye pia anamwombea dua. Sasa walijuaje hawa? Walijuaje hawa samaki? Walijuaje hawa samaki? Sasa wewe utapata tabu kwa sababu akili yako haifanani na haya mambo unayoyazungumza. Unazungumza makubwa lakini akili yako ndogo. Sasa ona, mpaka nyangumi anamwombea dua mtu mwenye kutafuta elimu. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe utaona ajabu kwamba nyangumi eti kajuaje? Kwamba sasa mimba ya Mtume nataka kajuaje? Sasa kama unataka kujua, hebu sikiliza hii habari. Mtume amesema hivi sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema Mwenyezi Mungu akimpenda mtu, huyu mtu sasa kafikia daraja kubwa ya kupendwa na Allah. Anasema Mwenyezi Mungu akimpenda mtu humwita Jibrili alayhi salatu wasalam, akamwambia Jibril, fulani nampenda na wewe mpende vile vile. Kwa hivyo huyu mtu atapendwa na Jibril, atapendwa na Allah, atapendwa na Jibril. Kaendelea huyu mtu katika takwa Allah, basi Mwenyezi Mungu humwita tena Jibril, akamwambia Jibril, nilikwambia umpende mtu fulani na mimi nampenda mtu huyo. Sasa watangazie malaika wako wote, we Jibril, watangazie malaika wote kwamba fulani aliyokuwa ardhini, fulani bin fulani, mimi nampenda na wewe nikupa amri mpende, na malaika wote wampende. Allahu akbar, Allahu akbar. Sasa huyu mtu atapendwa na Allah, Huyu mtu atapendwa na Jibril, huyu mtu atapendwa na malaika wote. Baada ya hapo huyu mtu kaendelea katika takwa Allah. Allah atamwita tena Jibril, atamwambia nilikwambia fulani nampenda na wewe umpende, na nikakwambia waambie malaika wote wampende, na leo nakwambia waambie viumbe wote wampende fulani, kwa sababu mimi, wewe na malaika tunampenda. Kwa hivyo Jibrili hutangaza Jibrili kwamba jamani, fulani Mwenyezi Mungu amenambia yeye anampenda fulani. Kwa hivyo na yeye ampenda na mimi nimpende na malaika tunampenda, na leo nimepewa amri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala nimtangazie kiumbe huyu kwamba viumbe vyote vimpende. Kwa hivyo huyu atapendwa na viumbe wote, na atakayefanya kazi hii atakuwa Saidina Jibril alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo na kazi ya matangazo kabla ya kuja mtume, kabla ya wanajua viumbe, sio kushika mimba, kabla mama yake hajazaliwa mtume sallallahu alaihi wasallam, viumbe wanajua kwa sababu wanafanya, wanatangaziwa. Sasa wewe unaona ajabu nini? Hawa Mayahudi walikuwa wanajua kuja kwa Mtume Muhammad, hajazaliwa bado, wao wanajua. Je, unasemaje? Walijuaje? Utasema kwa wasta wa ilmu. Ndiyo, kwa wasta wa ilmu, manake wamesoma kitabu. Je, hakuna wasta huu ambao Mwenyezi Mungu humwambia Jibrili kutangaza, halafu viumbe wote wakajua? Wasta huu hujui na hujui, we hujui, kwa sababu haya ni mambo makubwa, mambo ya ndani, na ukiambiwa ndio yanakupa shida, we hujui na wenzako hawajui. Kwa hivyo mnapiga kelele tu, tuache kupiga kelele. Sasa Said Jafar Barzanji aliyosema kwamba samaki walitambua kuja kwa Bwana Mtume kabla waacha kutambua, hata ingesema kabla hata mama yake hajaolewa samaki walitambua kwa wasta wa Jibrili. Jibrili ndo anawatangazia. Sasa we kataa basi, kataa kuhusu Jibrili kuwatangazia watu na viumbe wote wajue kwamba fulani anapendwa, na huyu ni kiumbe wa kawaida. Unashangaa ujaji wa mtume Mwenyezi Mungu kuutangaza na watu wengine wakajua. Wewe ilikuwa ufurahi eti, usiseme haiwezekani. Kwani Said Jafar Barzanji alisema mambo haya kafanya yeye? Angesema mambo haya kafanya yeye, tungesema mengine tumefahamu. Na pengine pia aliyofanya nani ya Hidhri, sikasema bana, yako wazi mambo ya Hidhri, lakini ameyafanya kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Hidhri amefanya kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, kwa ilmu aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo yote yale kajua mpaka watu wale hawajui, yeye hawajui wale wanake. Mtoto hamjui mamake, hamjui, anayemuona ni yule mtoto, lakini mama wa mtoto huyu nani Hidhri alikuwa hamjui, baba wa mtoto alikuwa hajui. Na vituko vinavyofanyika huko ndani kwa huyu mtoto pale pale ndo kaja kuvisoma hadharani. Lakini kajua kwamba mtoto ataingia motoni, mama yake ataingia motoni na babake ataingia motoni. Kwa huruma ya juhudi ya yule mama na baba, akaona hapana, hapa mimi kwa elimu nilionayo nifanye nusura. Na nusura haiko vingine isipokuwa kumuua tu. Elimu ile Musa hana, akabakia anababaika, imekuwaje? Mbona unamuua mtoto ambaye hana makosa? Imekuwaje wewe bwana? Tulia, huwezi kuyasubiri mambo ambayo wewe hujayahiti nini yake, habari yake, hujui habari zake. Kwa hivyo hizi habari sio kwamba ziko za bondeni bondeni, kwenye chochoro chochoro. Hapana, hapana. Kwa hivyo yoyote tumesema hapa, tunamalizia, tunasema ipatikane kalima la ilaha illallah, la ilaha illallah, awe nayo mtu sawa sawa. Akishakuwa na awe na ilmu ya sawa sawa, awe na takwa ya sawa sawa, na awe na subira. Haya mambo yanatakiwa subira. Tunamalizia, Ibrahim alayhi salatu wasalam amepata ukhalili. Amepata ukhalili kwa sababu gani? Alikuwa na ilmu, alikuwa na takwa, alikuwa na subira. Haya alikuwa nayo yeye, ilmu, takwa, subira na la ilaha illallah alijua sawa sawa. Kwa kuhaya kupata haya mambo mane akayafanyia kazi ya uhakika. Ibrahim akapata ukhalila, akawa khalila wa Mwenyezi Mungu, rafiki mpenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunamalizia kusema wale marafiki wapenzi wa Allah tumeshawaona. Tumtizame Asif bin Barhaya, huyu ni mshauri.
Wa nani? Wa Saidina Suleiman. Tumtizame Khidhiri nini alifanya, na wengine na wengine na wengine. Bado tunaendelea, tutayazungumza, lakini tunawaambia Wahabia kwamba haya mnayosema kwamba Said Jafar Barzanji eti alikuwa anasema uongo, si uongo. Wewe unasema uongo kwa sababu wewe hujui kitu, wewe hujui kitu. Na hata leo hapa kama angezungumza Jafar Barzanji, angezungumza kwamba kuna mtu mimi namjua na kwa mujibu wa elimu yangu kwamba alifanya mambo makubwa alipokuwa na Musa alayhi salatu wasalam, alimua mtu, akazungumza ile habari. Kama haikuwa ndani ya Qur'ani, Wahabia wote wangesema hapana, mama yangu we, yamekuwa haya tena. Usishangae, kuna mazito kuliko haya, na watu Mwenyezi Mungu awajulisha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.